Mambo vipi, mzima?
Bwele bwele kabisa.
Kiasi.
Kuona jana hatujakuzoea bana ukae.
Jana mkuniona kwa sababu ya mambo mawili. Unajua ile mechi ya kimataifa mara nyingi sio wengine tunapata washikaji wale wageni kutoka nje ya nchi na nini, wanakuja. Sasa unabushaenda kumpokea mtu alafu anataka kuondoka unamrudisha.
Sasa mara nyingi tunaona bana Mzaramo pale mechi kiisha mnakuwepo. Jana mlitoka haraka.
Jana sasa nyinyi mlikuwa bize sana. Mimi nimekuja gari yangu nimepaki pale mliopo.
Tulikuwa bize na nani? Mzaramo.
Pasi milioni anaongea pale, sijui nani anaongea pale, naangalia tu. Mko hivi alafu yule mgeni wangu bwana nawai airport, nafanyaje?
Ukasepa.
Lazima nirudi, si leo mmenitafuta nimekuwepo au nimekukimbieni? Si hapa tumeonana.
Hapana. Tumeonana bana Mzaramo.
Haya tugonge mambo.
Mambo yanaenda lakini. Uko vizuri.
Mambo yanakwenda alhamdulillah.
Ulala saa ngapi jana? Usingizi ulikuja kwanza.
Jana nilisafiri kidogo. Hii sasa hivi ndo narudi.
Ako hujalala jana.
Sijalala jana. Sijalala. Saa hizi ndo narudi. Unajua kwenye kufungwa kila mtu ana miemko yake. Hata mimi nina miemko yangu pia. Sawa sawa. Sasa kuna miemko mingine inajenga, mingine inabomoa. Mfano, unajua nina namba yangu ile ya kuuza jezi ile. Unaona wengine, watu wasiingilie getini, mwingine sijui nini, wengine sijui viongozi. Lakini ukikaa kama mtu wa mpira, kwanza unatakiwa kuheshimu matokeo matatu. Uyaheshimu yale matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini sisi tunasema kwa Mkapa matokeo liwe moja tu, ushindi. Maana halisi ya kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hivi kwa Mkapa limekuwa togwa la ngomani. Hii mechi karibuni ya 4 ya 3.
Shughuli inakuwa pevu.
Kwa Mkapa inakuwa togwa la ngomani. Sasa kwa nini inakuwa togwa la ngomani? Inatakiwa kila mtu acheze pati yake. Viongozi kwenye kutafuta ushindi wacheze pati yao, lakini na sisi mashabiki tucheze pati yetu na wachezaji wacheze pati yao. Unapata maana halisi ya nguvu moja. Nguvu moja sasa hivi imepotea, na imepotea. Chanzo cha kupotea nguvu moja ni sisi wenyewe mashabiki tumeipoteza, tukiachia wachezaji. Unaweza mchezaji akawa na papala pasipo kutuona sisi. Mchezaji anakuwa na confidence, lakini anakuwa yuko vizuri, anajisikia hamasa pindi. Hebu niambie maba, jana we ulichoona sisi mashabiki tumecheza pati yetu
Baada ya mpira au katikati ya mpira.
uwanjani?
Watu walikuwa wachache.
Kwa nini tuna mechi muhimu kama ile ile? Ndio maana ya halisi ya kwa Mkapa hatoki mtu, ndo vile tunachotakiwa ule uwanja, hatutakiwi tuwe robo.
Kwa hiyo nadhani ndio inawezekana ndio ikawa sababu pia ya kuna nini?
Sisi jana nusu uwanja tumefika. Nguvu moja ipo sehemu nyingi. Ndio maana nasema matokeo jana hatukupata. Je, tumecheza pati zetu wote kuanzia viongozi, kocha, wachezaji na sisi? Tukiwa tunajua kwamba hatukucheza pati zetu, tujirekebishe hivyo ili tuparudishe ile kwa Mkapa atoki mtu. La sivyo tutakosa. Na maana halisi inabidi uniulize vizuri kwa nini nasema hivyo. Mashabiki jana katika uwanja mashabiki 60,000, mimi sidhani kama mashabiki 40,000 jana tulikuwepo. Kwa nini na mechi nzuri kama ile hatukuwepo? Tumekosea. Tusikae huku tunalaumu, twendeni uwanjani tukaipe nguvu klabu yetu, kwa sababu shabiki ni mshabiki wa 18, mchezaji wa 12. Tunapokwenda pale na kuhakikisha tunashangilia ile nyuki nini, umeona kusapoti wachezaji wanazidi kuhamasika, morali. Yani kama wachezaji unavyowapa bonanzi, bonanzi ukiushawapa wachezaji wanajituma kwa hali ya juu. Tuje kwenye viongozi, je, waliuona umuhimu wa hii mechi au ndio sisi tumewaangusha na wao wamejiangusha? Je, walijiandaa hata kwa nani wachezaji wana bonus iko hii mechi tuna umuhimu nayo, kwa sababu sisi wote tunajitaka kwamba nani Simba tuende kuingia kwenye hatua ya robo finali, nafasi ya kwanza ujue hakuna. Lakini tunakuja kwa wachezaji, tuachilie kwanza kocha, matatizo ya kocha sio kwamba ana matatizo.
Amepagawa jana.
Jana alipagawa.
Amepagawa, amekosea. Ametukosea wana Simba. Na hii viongozi wakamwambie ye ni fundi.
Alikosea sehemu gani Mzaramo?
Ngoja kwanza tunakuja nani ya hii. Moses Abrahamu ye na goli. Sio yeye na kipa, yeye na goli. Amekosa. Elia Mpanzu Kibisawala yeye na goli, kipa kashadondoka kamwacha huku, basi ungedribu moja, ingia pale kwenye sita, funga. Kataka kupiga pale pale, amekosa. Kacheza pati yake, hakucheza.
Hakucheza.
Achilia zile za kunani ushatani kulia huko ndani ya 18 au nje ya 18 kidogo tumepiga minazi. Tumepata zile nafasi tumekosa. Wale walikuwa wanakufa 4 au 5 hapa kwa Mkapa.
Kwa namna ambavyo uliona.
Kwa namna ya mpira ulivyochezwa na upo na wale ukiangalia wale sio kwamba hatuwawezi wa kawaida, lakini kocha alichokosea zaidi kaenda kupaua pale katikati. Mwangalie fullback yetu ya kushoto Mlingo alivyokuwepo, ulikuwa unamuona anavyokwenda, alikuwa mzito miguuni. Yulikuwa yule Nabi Kamara, mrudishe kule kwenye shavu la kushoto akapumzike, twende na mashambulizi. Mguu wake una kitu kupiga krosi, nipe nikupe, anapiga. Mlingo alikuwa anapata tabu, mwisho anageuka, tunarudi huku nyuma ambayo hatutaki ile. Anajua kupiga pasi nzuri, lakini angekuwepo yeye angeweza kupiga pasi nzuri. Na sidhani kama alifikia kiwango cha kuchoka vile mpaka kutolewa, kwa sababu tulikuwa tunaona mali anazitulia, anafanya vitu vikubwa. Umeona? Lakini kwa nini kocha hatukuanza na striker?
Hilo ni
Sasa hii ndio wa viongozi wanatakiwa wamwambie hawa striker wamesajiliwa kufungwa. Kuna Selemani Mwalimu. Naweza kusema Mukwala wakati mwingine hivi, wakati mwingine hivi. Anaweza kukupa kizuri, akakupa yuko 50-50, lakini Selemani Mwalimu yuko soa mzuri miguuni. Wale mabeki wao walikuwa wanacheza hivi, hawachezi hivi. Ulikuwa unaona Mutale anavokaa nao, alafu mpira ukipigwa mrefu wa kudondoka Mutale anaanza yeye. Alikuwa anaanza yeye. Kwa hiyo walitakiwa yule namba 4 na namba 5 angekuwepo mtu kama Soa au Selemani Mwalimu mwanzoni, wale wangekuwa wanacheza na huyu Elia Mpanzu pale ndani. Alikuwa mpaka, kwa sababu Elia Mpanzu akitokea pembeni anakuwa mzuri, kwa sababu kama mabeki wako mbali naye, ukikaa naye mita 2 au mita 3, kinachofuata we aidha upate kadi au kama kashaingia tuta. Yaani anakuwa mzuri akikuanzia, anakuangalia anakutokaje, uchukui mpira kwake. Lakini ukimweka na mtu hivi wana, kwa sababu nilikuwa namuona wakati mwingine yeye ndo anakuwa yuko na beki, wakati mwingine Mutale yuko na beki, wako pale pale. Kwa hiyo zile viberenge vyetu hivi hakuna walivyofanya. Jana wana Simba wote waliona kwamba Kibu Denis ndo mwamba wa kimataifa. Na kipindi chote hiki alikuwa magoli anafunga yeye, aingie cha pili anakuweka, kwa sababu ni anapambana kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu anataka timu nje ya nchi. Na tumeona kila inapofika usajili anakwenda kwenye majaribio. Umeona? Kwa hiyo ina maana tulichokuwa tunakisema, kocha ametuangusha. Kumtoa Alassane Kante ilikuwa ahua, angeingia leo Maema alikuwa anaweza kutu, lakini kumharakisha Moses Abraham nayo ni shida kwa kuingia Chasambi ambayo ana fitness, kwa sababu hatukumuona mechi nyingi na ile mechi kubwa. Lakini wale mimi nakuwa pia Mavara, kama tutacheza vizuri, viongozi wacheze pati yao na wale wachezaji wakajue tulichokifanya hapa ni makosa. Wanapokwenda kule tunaweza kumfunga yule pia kwake, na sio kwa sisi. Tumecheza na nani? Gaborone
Gaborone.
tulomfunga 3 nani?
Ni Gaborone?
3 kwao. Hapa mshike mshike ndege tunduni, nanga ilikuwa inapaa. Yule mwingine nayo tulimfunga kule, kuja hapa nanga inapaa. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi mashabiki wote tujue tuirudishe hadhi yetu ya kwa Mkapa. Lakini viongozi pia warudishe hadhi yao ya kwa Mkapa. Kocha anatakiwa kujua hii timu kubwa, asiende kufanya blanda kama ya jana. Yeye ndo imetokea tu, wamejua, wamekwenda kupambana, wamekwenda na wametumia home advantage, hamna mtu asiyojua.
Jamaa walirudisha goli, lakini mwamuzi akatia mfukoni, macho yake kafumba, kasema kama akijatokea kitu weka pale, piga huku. Ina maana hivyo, lakini ilikuwa ka draw kule. Kwa hiyo wala asijitambe sana, safari yake iko ndefu sana.
Ilikuuma lakini. Ilikuuma. Uliumia.
Sasa kama nimekosa goli naambiwa offside. Wao mbona jana wamekuja kushangilia? Tutaonana wakati mwingine na Ongogwe. Mechi bado zipo kaka, mechi bado zipo.
Wanawatafuta.
Na sisi tunawatafuta na hawatuwezagi.
Wanawatafuta. Wanawatafuta.
Na sisi tunawatafuta hawatuwezagi kwenye kimataifa.
Sio wamewapiga mara nyingi Mzaramo.
Huko si walikuwa na machawa wao. Wewe uoni mchezaji anatoka Simba anaenda kule kula pensheni yake anashangilia. Wewe hujui kama huko alikuwa anakula nyama ya haramu.
Mmemsema sana Dube. Mmemsema sana Dube, chuma kimerudi.
Dube Striker Mijasho ni mchezaji wao. Wanaosemaga kavuja sana jasho wao, sio sisi.
Wewe ukwemo. Wewe ukwemo.
Si wanasemaga mikimbio kavuja sana jasho, lakini hakupata kitu wao.
Kafunga.
Ndo maana Zakazaka anamwita Striker Mijasho. Au ujuaji wewe? Wao wenyewe au muonaji wanamtukana, mara wakamhamasisha wakamchangia hela kwenye mechi hiyo hiyo kakosa magoli ya wazi. Ikatokea tu nafasi ngumu, Mungu sio Asumani ndo kapata.
Wapongeze basi. Wapongeze. Kwa sababu ndio timu pekee.
Nitawapongeza baada ya kwenda robo finali.
Sio ameshinda.
Mimi sasa hivi ninachosema, sasa mimi angenipongeza mara ngapi?
Si round hii ya kwanza. Hivi unajua ni wao wapiga.
Kama raundi ya kwanza unipongeze.
Ndio tunafuta.
Hiyo pongezi singekuwa kubwa sana. Kwa sababu mimi nashindaga tu, nashindaga tu.
Wenzenu peke yao wameshinda.
Mimi nimekuja mpaka kuongoza kundi na Al Ahly yupo. Alinipongeza. Sasa hiyo pongezi si nitakuwa nitachoka. Kwa hiyo ina maana hii hatutakiwi kunena tukamala. Ndio kwanza wamecheza mechi ya kwanza, tumecheza mechi ya kwanza, tumepoteza. Tunaendelea, tuna mechi zingine nyingine tunacheza. Wale wale tuliocheza tunarudiana nao kwa sababu wale watawafuata kwao juu. Ili niwapongeze wawe mwamba wakampige na kwao, kampiga nje ndani. Hapo nitawapongeza. Wewe utakuja utaniambia ulisema ukawapongeze, nitawapongeza.
Umeona moto wao.
Wamejitahidi ukipiga kule huku, lakini huku umecheza naye teremka tukaze.
Au nanyi mwamie Zanzibar.
Ngwana ngwanda. Huku ashua zinauma. Alafu ukasema nimpongeze haiwezekani.
Peke yao.
Sawa kushinda. Hata akicheza Mtibwa anaweza akashinda ikitokea.
Peke yao.
Inaweza ikitokea akashinda. Kwa hiyo ina maana tupo kwenye mashindano tunaendelea. Hii kama ligi. Sawa sawa, tunakwenda mbele. Kashinda goli moja bila, anaenda naye kwa yule.
Au mwamie Zanzibar.
Na mimi sasa akitoka hapa nikienda kumfunga yule kwake atanipongeza? Si hatuamini, si kwetu kwa Mkapa bwana.
Amda kama simbaki wenzenu siku hiyo uwanja mgumu.
Au waache waende, sisi hapa hapa. Au hauna ugumu kwetu sisi. Imetokea tu. Kwa hiyo naamini kwamba haitatokea tena haya.
Na ikitokea tena. Na ikitokea tena.
Haitatokea. Tunajipanga vizuri, hatutatokea. Ndio maana nimekwambia tunajipanga vizuri.
Saizi basi. Nje na ndani.
Tushakaa chini, tushaona nini kinachofanyika. Ndio maana nikasema kila mtu acheze pati yake ili kuhakikisha kuirudisha kwa Mkapa atoki mtu, na isiwe maneno maneno. Kila mtu acheze, sisi mashabiki tucheze pati yetu, lakini viongozi wacheze pati yao na wachezaji wacheze pati yao, na kocha awe makini kwa umbadilisho kwa ajili ya nini?
Na kocha ambadilishe. Au mbadilishe.
Kakosea wapi?
Mlete mwingine sasa.
Pale alipokosea anatakiwa aambiwe. Simba haijazoea hivi kucheza bila striker. Unachokiogopa nini? Ondoa hofu, acha woga, weka jitu pale mbele, waache hawa mawinga wapeperuke. So unachezesha mawinga katikati. Kibu Dennis tukimwekaga namba 9 timu inakuwa na tabu. Na Kibu unaweza kumtukana ukasema hajui kitu. Mchezeshe winga atakavyokuwa anawafungasha watu tela. Alafu nadhani mwamba atakuwa kashama anarudi. Na yule ndo king wa mashindano haya ya kimataifa. Yaani ukihesabu zile mechi tulizocheza karibuni 6, zaidi ya mechi 4 anaweka, na mechi nyingine anaweka zaidi ya goli 2. Mwembe Yanga tulikaa pale tulimuona Kibu anarudi kila dakika. Juzi kati hapa tulimuona Kibu anarudi. Tulienda Gaborone kaingia dakika za mwisho anarudi vizuri. Kwa hiyo yule ndo mwamba wa kimataifa anarudi.
Kwa bado una imani na timu
Tunahesabu tumeteleza, tumedondoka, tunajifuta vumbi, tunaenda kurudisha heshima yetu kama Simba.
na muame kwa Mkapa.
Tuame kwa ajili ya nini? Kwa Mkapa yetu tutaendelea kuwa kwa Mkapa, hatutaama kwa Mkapa. We Mavala, tukutane mechi ijayo. Tunaenda kwanza ugenini kuhakikisha kule tunampokonya yule Hamna mtu asiyojua pagumu.
Mnashinda. Geni pagumu Mzaramo.
Tunaenda kumpokoa. Kinachotakiwa sasa hivi kupata matokeo ugenini na turudishe heshima yetu. Sawa sawa, tukishapata matokeo ugenini tunaokota pointi 3. Tukisharudi nyumbani tukichukua na 3 za nyumbani, kundi linakuwa sasa na taswira kidogo. Simba anaelekea wapi? Au tutampata yule ambaye anaonekana mbabe kwa timu zote. Tunaenda kumfilimba nyumbani kwake kule kule.
Au kwenye usajili muongeze pale ngo kwenye baba kocha aone washambuliaji.
Eh?